Global Exclusive.
Sasa hivi upo Yanga, maisha ya Yanga hali kadhalika kuna ushindani. Kuna kipa anatoka nje ya Tanzania, kuna kipa wa nyumbani. Hali inalazimisha leo unadaka, kesho haudaki. Labda unaonaje hali ya ushindani ndani ya Yanga na wewe jinsi unavyojiona kwamba unakwenda wapi?
Hali ya ushindani ni kubwa sana, sio ndogo, kwa sababu magolikipa wote walio pale ni magolikipa bora, magolikipa wenye uwezo, wakubwa, wazuri. Ukiangalia Farouk mwenyewe ni golikipa mkubwa, kuna vitu kanizidia kweli vizuri, anavyo vingi tofauti na mimi, lakini mimi pia najifunza kutoka kwake kwa sababu ni golikipa professional, ametoka nje, ana vitu vingi. Kwa hiyo mimi lazima nijifunze yani kutoka kwake, ingawa mwenyewe napata nafasi ya kucheza naye anacheza, ndio tunatofautiana kidogo, lakini yeye ana uwezo mkubwa, ana vitu vya ziada kabisa anavyo, unavyoona kiwa golini kabisa unaona yani unatamani yani kwamba kitu fulani na mimi niwe nacho nikifanye kile kitu yani. Kwa hiyo lazima kupeana challenge. Ukiangalia hata Kaburi pia golikipa ambaye hajacheza mechi lakini yupo vizuri, hata mazoezini unamuona kabisa ana perform, kwamba unaona kabisa yani mimi naleta ushindani hawa, yani kwamba hata kitokea chochote kile, yani hata kitokea Metacha hayupo, kitokea Farouk hayupo, mimi nadaka Yanga na uwezo mkubwa.
Na ushindani wa ligi pia. Una tofauti ni nini ulivyokuwa Mbao na sasa hivi uko Yanga, unapokuwa unacheza mechi ya Yanga na ulivyokuwa ukicheza mechi ya Mbao pale unapokuwa langoni, ingawa ni wachezaji unaweza kusema unapokuwa uwanjani kama wachezaji ni kawaida, wote ni wachezaji. Kuna tofauti yoyote kuwa langoni kama kipa wa Mbao na langoni kama kipa wa Yanga?
Kuna tofauti mkubwa sana, tena mkubwa sana, kwa sababu unapokuwa mimi Mbao na kwa sichezi kwa pressure, na kwa sichezi ile nasema bana, kuna watu wananiangalia hapa, ngoja nifanye mambo fulani makubwa, ngoja nifanye kitu hichi, yani sitaki kukosea. Ila unaweza kukosea Mbao, unaweza kufanya mistake, unaweza kufunga goli fulani hivi lolote la mchezoni, likawa unaenda kurekebisha mazoezini, unaendelea kuperform, unaendelea kufanya vizuri. Lakini unaweza kawa Yanga unaweza kufunga goli lolote, hata kama goli la mchezoni kabisa, golikipa akafunga goli la mchezoni, lakini pressure inakuja kwa mashabiki, pressure inakuja kwa baadaye, inakuja kwa wachezaji wenzako. Haiwezekani goli rahisi, haiwezekani bana hivi, pambana usaidie timu bana, onesha kitu fulani. Sasa tofauti unajua unakuwa mkubwa. Pia unapochezea Yanga, unapochezea Simba, unapochezea Azam ni tofauti na timu ambazo zinacheza zote za wapi huku chini, si Mbao, si wapi wapi wapi, na tofauti sana. Sababu mimi ni kwa Mbao nasema mimi napambana na future yangu, mimi nataka nicheze nionyeshe. Lakini kuna mechi ambazo za kucheza za kuonesha, huwezi kucheza mechi zote 20 ukasema mimi naenda kuonesha. Kuna mechi ambazo nasema mimi naenda kuonesha. Sijamaanisha kwamba unaenda kucheza mechi unaonesha kwamba mechi hizi mimi ndo naziangalia. Kuna mechi lakini zinahitaji kabisa wewe ndo ukawe bora, yani wewe ndo unakusaidia timu. Unasema sasa mimi naenda kuisaidia timu yangu leo. Naenda kuisaidia vipi? Hapo hapo ndo unakuta hapo kuna watu wengi, mechi kila mtu anatazama, kwa sababu unaweza kucheza mechi Mbao na Alliance, watazamaji wake wachache sana.
Unazungumzia ingawa haujaenda straight, unazungumzia mechi ya Simba na Yanga. Kwa sababu kocha mechi iliyopita ya Simba na Yanga ulikuwa haujacheza nafikiri kama mechi mbili tatu.
Mechi moja.
Mechi moja. Alafu watu wengi wakawa wanatarajia naye kwenda kucheza ni labda Farouk. Lakini surprising first 11 wewe ukawa uko pale na umecheza ile mechi, naweza ukasema ulikuwa nyota wa mchezo. Labda watu unaambiwa na kocha kwamba utacheza, ulishtuka kiasi gani au ulikuwa umeshajua kabla baada ya kuwa umepumzishwa?
Yaani ile sababu nilicheza mechi ya Alliance nakumbuka, afu kuja kucheza mechi na Mbao, afu kuja kucheza mechi ya Simba. Baada ya kumaliza mechi na Alliance nilikuwa na kadi mbili za njano. Kocha akanifuata akaniambiaje, mimi mechi hii inayokuja nakupumzisha. Sihitaji ufanye nini? Ucheze, unaweza kucheza ukapata kadi. Mechi ijayo nataka wewe ucheze. Aliniambia tukia vyumbani, tumemaliza mechi tuna Alliance. Aliniambia vyumbani. Nikasema sawa kocha, hamna shida. Lakini akasema naomba uendelee kufanya mazoezi kwa nguvu. Nikamwambia sawa kocha, hamna shida. Basi ile mechi akacheza Farouk, lakini mechi inakuja najua sasa nacheza. Lakini niliambiwa mapema na mimi mwenyewe nikaanza kujiandaa mapema kutokana na mechi yenyewe na ukubwa wa mechi yenyewe na watu wanavyoitazamia na watu wanavyoiongelea. Basi mwalimu akaniambia mechi ya kawaida, kwa mwalimu yeye akasema mechi ya kawaida na kuamini, kacheze, kaoneshe. Akabia sawa kocha, hamna shida. Akaja kocha magolikipa akaniambia, mwanangu, hizi ndio mechi ya kuonesha. Hakuna mechi rahisi kama hizi mwanangu, mimi nakwambia. Hizi mechi kubwa, lakini hii mechi hamna mechi rahisi kama hii. Mwanangu nenda kapambane na kuamini. Basi akaniambia vile, naye Mkwasa akaja akaniambia mwanangu, hii mechi yako. Haya kapambane sasa mwanangu. Basi ndio aliniambia neno hilo.
Na unaona labda haya maneno yalikusaidia?
Maneno yalinisaidia sana kwa sababu yazidi kunipa moyo. Nikafanya kitu fulani kikubwa yani.
Wakati gani mgumu ulikuwa ndani ya ile mechi?
Wakati mwanzo mechi inavyoanza. Kwa sababu mwanzo mechi inavyoanza Nilikuwa na pressure fulani hivi kwa sababu idadi ya mashabiki waliokuwepo na watu wanavyoitazama hii mechi, ni Afrika wanaitazama, duniani wanaitazama. Umeona? Nikasema hii mechi nzuri, mechi kubwa ya kuonesha, ya kuonekana. Lakini unaweza kufanya kitu kidogo, mistake ndogo, kila mtu akakukataa, kila mtu akakuona hufai.
Labda katika saves ulizofanya, ipi bado unaikumbuka sana ambayo unaamini labda wakati unakwenda kuokoa kwa kuna ugumu, ilikuwa ni ya nani?
Save ilikuwa ni save double save ile. Alipiga yule nani yule Miquissone, si Miquissone yule, alipiga shuti, akaja Chama naye akamalizia. Ile kwangu ilikuwa kwa ngumu kidogo kwa sababu ule mpira kipindi anaupiga, yani sikutegemea kama angepiga kwenye mazingira yale ya watu wawili, kwa sababu alikuwa na mtu hapa na mtu mwingine mbele. Kwa hiyo alifanya kama surprise, yani alishtukiza pale pale, yani kwamba kipindi anakimbia nendo pale pale akapiga moja kwa moja. Kwa hiyo hata mimi kwa ni speed yake akaupiga vile vile.
Akiwa kwenye speed.
Kwa hiyo ile ilikuwa mimi kwangu mimi kwa wakati mgumu, kwa sababu nilikuwa bado sijawa tayari ni kujiandaa kusema nikae sasa kwenye position vizuri sasa ili nicheze mpira.
Ukiachana na hiyo, hakuna ugumu mwingine ambao unajua sisi tunaweza tukakuona wakati tunakwenda kufanya saves, lakini tofauti saa zingine bila saves, labda katika harakati mle uwanjani, ugumu unakuwa nini kwenye mechi ya Simba na Yanga? Labda ukali wa maforward, labda kusukumana, wachezaji kupeana maneno makali tofauti na kwa sababu mashabiki huku juu tunakuwa hatusikii.
Kikubwa ni unajua changamoto kubwa inakuwepo ni ile yani kupanga mabeki ile. Unajua kupanga mabeki inakuwa kuna wakati unakuwa unaona timu nzima golikipa. Kwa sometimes yale makelele yalikuwepo, yale makelele mengi. Yaani vuvuzela zile nyingi, zile kelele nyingi. Sometimes unaweza kukuta beki hata mara 20. We kaba fika. Ile ndio changamoto kubwa. Sababu ile ndio inafanya mechi inakuwa ngumu. Kwa sababu kama beki anakusikiza mapema, akienda kukaba kule eneo lile, akikaba ile space ambayo unamuitia wewe, hauwezi kushambuliwa.
Okay, na leo wewe ukikaa hivi unakwenda kukutana na timu yote ya Premier League. Forward gani unasema ukikutana naye inakuwa hatari, labda unakuwa unawaza na unajiandaa leo unasema tukutana na fulani yule, kesho itakuwa shughuli, inabidi kila wakati kuwakumbusha mabeki na kila wakati mimi kukaa katika nafasi vizuri kwa sababu ni mtu hatari sana.
Mimi naamini mafuadi yote ambao wanacheza ligi ni mafuadi yote hatari. Na lazima ujiandae kwa kila mechi. Na unajiandaa kwa mechi hiyo, unaweza kujiandaa kwa kutokana na mifumo yao wanaotumia, kutokana na masteka wao waliokuwa nao. Kwa hiyo usipojiandaa vizuri ni kwa changamoto kwako. Lakini maseka wote ni wazuri wanaocheza Premier League.
Hujawahi kuwa na hofu labda kusema tutakutana labda na John Bocco, labda tutakutana na Kagere, kutokana na aina yao uchezaji na wakishakuwa pamoja kuna hatari?
Hauwezi kuogopa, lakini unakuwa tayari, unajiandaa wakati wote kwamba unajua kabisa huyu anaweza kufanya jambo fulani muda wote na saa yote, kwa sababu huyu ni mchezaji mkubwa na ana uwezo wa hali ya juu.
Na labda sasa baada ya labda nikurudishe nyuma kidogo, kocha amekuambia utacheza mechi ya Simba na Yanga. Usingizi ulikuja?
Hey, nililala. Nililala, usingizi nililala.
Kwa sababu mechi ni ngumu na ni kubwa kama unavyosema, alafu kocha ameshakwambia mapema. Sababu watu wengine wanasema mtu usimwambie mapema, wengine wanasema mwambie mapema ajiandae. Sasa ndio maana nasema kama ulivyoambiwa mapema vile, labda siku ya kwanza bana nakupumzisha, utacheza mechi ile. Usingizi ulikuja kweli? Serious?
Usingizi ulikuja vizuri kabisa, nililala vizuri kabisa.
Hakukuwa na hofu hata kidogo.
Hakukuwa na hofu.
Na ile muda unaingia uwanjani mechi sasa ndio tunakwenda kucheza, pia hakukuwa kuna hofu.
Pale ndo kuna hofu. Yaani zile dakika 5 za mwanzoni zile ndo kuna hofu. Baada ya hapo ukishadaka mpira mmoja wote tu ile unaingia mchezoni. Yaani ukishadaka mpira wote, goalkeeper, hata mchezaji wa ndani mwenyewe anaweza akapigwa pasi, akatuliza akapiga pasi vizuri, tayari kashaingia mchezoni. Kuna nyakati unaweza kupewa pasi ya kwanza kurudishia hivi ikawa tatizo. Wote ukianza kuongea, ukianza kuzomea huko, ukafikia lile, huwezi kucheza mpira tena.
Na labda kwenye mechi ya Simba na Yanga bado nataka tuzame kidogo pale. Kuna kosa lolote, unajua hauwezi kumaliza mchezo bila kosa. Kuna kosa lolote ulilifanya labda bado unalikumbuka unasema talirekebisha au ulishalirekebisha hauwezi kurudia katika mechi nyingine?
Ya, kosa nililofanya lipo. Kosa kwenye cross kipindi cha pili, kuna cross mbili nilimiss, nilienda sikufika, lakini nenda ilikuwa hatari, lakini kuna mchezaji wangu alikuwa mbele aka clear.
Na unakumbuka mpira wa Kagere ambao uligonga mwamba ile pale mpaka mpira unapita, maanake unakupita kwenda kugonga mwamba, maanake ulikuwa umeruhusu bao. Ilikuwa ni kosa lako wewe au ulikuwa ni mpigaji?
Yani mpigaji mwenyewe, unajua kile kitu alichokifanya Kagere ni kitu kikubwa sana ambacho yani mimi mwenyewe sikufikiria kwamba atafanya kile kitu kutokana na ile motion aliyokuwa nayo na sehemu aliyokuwepo. Yani ni sehemu ambayo alikuwa anaendelea kuingia. Sasa kati yeye anakuja, mimi nikafikiria huyu anakuja, ngoja sasa mimi nianze kujiandaa, nijiposition ili hata akifanya jambo lolote. Lakini sasa kipindi ambacho mimi ndo nafikiria vile, sasa yeye wakati huo ndo tayari kashafanya maamuzi. Kwa hiyo kwangu wakati mgumu, kanipa wakati mgumu.
Unaweza kusema kwamba alikuwahi, sio mbaya kusema tumpongeze mpigaji.
Aliniwahi. Pia nataka kumpongeza vile vile.
Yeah. Na labda Metacha, sasa wewe ni hazina ya Tanzania, mchezaji wa Yanga lakini ni hazina ya Tanzania ambao tunaweza tukasema sasa hivi ni kipa. Ukiangalia history yako ni mtu ambaye umepambana mpaka kufikia hapa, na kwa ulivyo haina shida hapa kuonyesha kwamba utaendelea kupambana na nafasi ya kufanya vizuri zaidi, na ikiwezekana kuwa kipa namba 1 wa timu ya taifa kabisa. Sasa ndoto yako wewe ni nini? Unaitaka kuishia Yanga, kuishia Tanzania, au umekuwa ukifikiria kwenda wapi?
Abi, kiukweli ndoto yangu mimi ni kucheza nje ya nchi. Natamani siku moja ifike, napambana kwa hali na mali ili nitimize ndoto zangu za kucheza nje ya nchi.
Nje wapi?
Mimi sehemu yoyote yenye kipato kizuri basi naenda kucheza.
Na watu tunaendea mwishoni, labda mimi kwa sababu watu umesajiliwa tu Yanga, siku chache baadaye ukaoa. Na mitandaoni kama ilivyo kawaida utani mwingi wa sasa Metacha kaoa basi tena, kwa sababu anaamini mtu akishaoa familia inamkaba na majukumu mengine na kadhalika, basi inakufanya hata kiwango kinashuka. Lakini wewe pamoja na ndoa kiwango kiko vile vile. Leo sasa hivi tumekukuta mazoezini, maana yake umemwacha wife nyumbani, umekuja kuendelea kujifua hapa. Labda nini ambacho umekuwa tofauti na namna watu walivyofikiria, licha ya kuoa bado unaendelea kupambana na kiwango kinaonekana?
Kwanza mimi ile kwenda kuoa ilikuwa ninaenda kubariki ndoa tu. Kwa sababu zile nyingine zinakuwa mbwembwe, kikubwa ni kubariki ndoa. Mwenyezi Mungu mwenyewe afungue baraka zake kuliko kukaa na mtu ndani alafu unakuwa hujaoa, hata Mungu mwenyewe baraka anakuwa azifungue. Kwa sababu mimi niliona hilo nikasema ngoja nioe, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nimekaa naye muda mrefu na niko naye muda mrefu. Sio kwamba ni mtu ambaye nimesema bana niko Yanga nikaoa, mtu ambaye nimekaa naye muda mrefu tokea niko Chamazi, niko wapi, kwa timu kubwa, nipo naye.
Mmehaso wote.
Tumepambana wote, tumesaidiana vitu vingi, tumepitia changamoto nyingi, yani mpaka kufika hapa yeye mwenyewe amenisaidia sana kiukweli. Kwa hiyo nikaona ni bora nimuoe, Mungu mwenyewe atafungua baraka zake.
Hongera sana. Kwa maana yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye system yako, haikuwa hawezi kusema akaingia kaitikisa kwa sababu hakuwa mpya.
Yani kweli.
Na labda mwisho sasa, utuambie kuhusiana na COVID-19, ugonjwa wa corona ambao unasababisha hata unaona leo ligi imesimama na kadhalika. Kwanza wewe unakuathiri vipi kwa maisha ya kawaida, lakini mwisho ujumbe wako kwa Watanzania kuhusiana na COVID-19 ni upi?
Kwanza imetuasili, sio mimi peke yangu, imetuasili wote. Wafanyakazi wote, wachezaji mpira, ligi zimesimama, unaona kila kitu kimesimama kupisha huu ugonjwa. Ni ugonjwa hatari. Pia na wasaa na wasii wanawe mikono mara kwa mara, waepukane na hili gonjwa, mikusanyiko ya watu yote isiwepo. Hiyo ndo nawasaa.
Asante sana. Mwisho, ukiachana na soka, wewe una professional nyingine? Ni nani?
Jasiriamali.
Unafanya biashara gani? Na watu wanaweza kutaka kujua biashara yako na kuja kukuunga mkono kwa sababu wewe ni part ya wananchi.
Ndio, ni kweli.
Biashara gani unafanya labda unaona kama watu wanaweza kuja kukuunga mkono?
Nitaongelea siku nyingine hiyo private hiyo. Mtu akishajua amejua.
Hiyo ataongelea siku nyingine. Ila mmeshajua kwamba Metacha ni mjasiriamali. Kwa hiyo siku akisema biashara anayoifanya itabidi tuje tumuunge mkono, kwa sababu ambacho unatakiwa kukumbuka wewe mtazamaji wa Global TV Online, Metacha ni kipa wa Yanga, lakini Metacha ni Mtanzania na ni kipa wa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo tunapaswa kumuunga kwa hali na mali. Na umeona maisha yake jinsi ambavyo amekuwa, ni mtu ambaye amekuwa ana haso. Ukiona, ukisikiliza alichokizungumza, ni mtu ambaye amekuwa hakati tamaa, amepita kwenye milima na mabonde, hali ambayo inaonyesha hakuna ubishi. Baada ya muda mchache atakuwa ndio kipa namba 1 ikiwezekana kuliko wote Tanzania, na sisi tunamtakia kila la heri. Na tuseme tunamshukuru kwa kutupa nafasi kuhudhuria mazoezi yake, lakini kuzungumza naye katika haya uliyoyasikia. Mpaka wakati mwingine tena, nilisafiri au nilikuja pamoja na mwenzangu nyuma ya kamera Musa Mateja Shigera, na mimi mwenzako hapa Sale Ali Jembe kutoka bichi au fukweni, ambayo sitakuelezea, lakini ni hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.